Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, Amigo TV pamoja na Al Amnu TV. Tarehe 2 Julai mwaka 2025 katika nchi ya Burundi, jiji la Bujumbura, katika kiwanja cha ndege Melchior Ndadaye, mashehe mbalimbali wamekusanyika hapa pamoja na Waislamu wengi kuja kumpokea kipenzi wao Sheikh Nurdin Kishki, dai wa kimataifa kutokea katika nchi ya Tanzania chini ya taasisi ya Al-Hikma Foundation, ambaye anakuja katika ziara ya kidawa itakayoanza tarehe 4 Julai hadi tarehe 13 mwezi huu wa saba insha Allah, kwa huruma wake Mwenyezi Mungu. Kumbuka tukio kubwa, tukio muhimu, tukio adhimu ambalo ataweza kuhudhuria ni tukio la ndoa 100 za pamoja katika nchi ya Burundi, tukio ambalo taasisi ya Al-Hikma Foundation chini ya mkurugenzi wake Sheikh Nurdin Kishki imetoa kama zawadi katika wananchi wa Burundi, wakishirikiana pamoja na ofisi za Kiislamu Komibu katika nchi yetu ya Burundi. Tupo hapa kama Kishki TV, Amigo TV pamoja na Al Amnu TV kuja kumpokea Sheikh Nurdin Kishki. Kumbuka kwamba Waislamu ni wengi, tukiwa pamoja na Sheikh Zuberi Bizimana, rafiki yake kipenzi, Sheikh Abdul Shakur, Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Sadi Rehani, Sheikh Songoro, wote wapo hapa kuja kumpokea kipenzi wao Sheikh Nurdin Kishki pamoja na Waislamu wengi. Kulia kwangu kuna Waislamu wengi ambao wametoka zaidi ya kilomita 3 sehemu ambapo kunaitwa Nyarumanga kwa mguu, wamekuja kumpokea Sheikh Nurdin Kishki. Kumbuka kwamba watu hawa ni wanafunzi wa Markaz Al-Bushra, wamekuja kwa mguu kuja hapa Airport Melchior Ndadaye kumpokea Sheikh Nurdin Kishki. Basi fuatilia matukio nikupeleke wasikilize wote ambao wamewasili hapa katika uwanja huu wa ndege, ni yapi au ni vipi au ni nini ambacho wanajisikia katika nyoyo zao, hisia gani wanazibeba baada ya kuwasili hapa katika kituo hichi au kiwanja hichi cha ndege Melchior Ndadaye kuja kumpokea Sheikh Nurdin Kishki. Naam, Sheikh wangu, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, Sheikh wangu, tunafahamu kwamba juzi tu umewasili kutoka katika nchi ya Tanzania katika mkoa wa Mwanza kuliko kwa unafanyika kongamano kubwa, lakini leo siku moja katikati inaonekana hata hujapumzika vizuri, lakini umefika hapa katika kiwanja cha ndege kuja kumpokea Sheikh Nurdin Kishki. Ni hisia gani unazibeba kuacha mchoko kwa mbali kabisa na kuja hapa Melchior Ndadaye kuja kumpokea Sheikh Nurdin Kishki? Hisia gani unazibeba bila kuangalia mchoko wako, lakini bado umejitolea kuja hapa?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yule ni kipenzi chetu, yule ni rafiki yetu, yule ni damu yetu. Kwa hivyo sikujali kabisa mchoko, na ninajifaharisha kuja hapa, na ndio maana unaona nimekuja na kikosi na tumekuja ya mguu. Hicho kikosi unachokiona cha wakina mama na wa vijana, pana watoto wako na miaka 5 Sheikh, wamekataa kubaki nyumbani, wanasema twende tukampokee Sheikh. Sasa kwenye anakuja mtoto wa miaka 5, Sheikh, mimi sibaki. Na ndio maana nimekuja kwa fahari kabisa na kishindo. Naam.
Naam, wamekuja kwa mguu zaidi ya kilomita 3 kutoka sehemu ambayo mmetokea mpaka hapa katika kiwanja cha ndege Melchior Ndadaye. Je, hii haikuwa tatizo kwao?
Kwa kweli haikuwa tatizo, bali watu wamekuja kwa furaha, kwa furaha na bashasha. Imefikia mpaka watu wanasema bana, uwanja wa ndege ni karibu. Hata watu nakwambia miaka 5 utawaona wako hapa Sheikh. Hawakuchoka. Mimi ndio nilikuwa nawasimamisha, jamani punguzeni mwendo, punguzeni mwendo, wana hamu wamuone kipenzi chao.
Na mpenzi mtazamaji, kama unatazama nyuma yangu, ndio hawa wanafunzi wa Markaz Al-Bushra tayari wamekuja na kiongozi wao Sheikh Abdul Jabbar kuja kumpokea Sheikh Nurdin Kishki. Na unatazama nyuma yangu ni mamia kabisa ya Waislamu wameacha vitu vyao, wameacha kazi zao, na watoto wadogo wote wameshirikiana kuja hapa katika kiwanja cha ndege kuja kumpokea Sheikh. Anakuambia ni kipenzi chake, ni kipenzi cha Waislamu katika nchi ya Burundi. Basi hakuangalia mchoko, basi akaamua vile vile kuwaleta hapa katika kiwanja hichi kuja kumpokea Sheikh wao mpendwa.
Tuna maushahidi kidogo hapa, unaweza kutizama tu kidogo hapa. Yaani unaiona hii Sheikh eti? Ujio wenu Burundi ni fahari kwetu. Unaiona hiyo te? Pana nyingine kwa hapa. Allah kuweke katika waja wake wema. Yaani ziko tu Sheikh, hizi vijana wako tayari kwa minajili ya kumpokea kipenzi chao. Hizi zote ndio unaziona hizi nyaraka ziko hapa, zote zinakuja kuja kumpongeza na kumpokea kipenzi chetu Sheikh Nurdin Kishki.
Naam, huyu ni Sheikh Abdul Jabbar anakuelezea hisia ambazo amezibeba na hisia za Waislamu wengi ambao wameshirikiana naye.
Naam.
Katika mkono wangu wa kushoto ni naye hapa Sheikh Abdul Shakur, pia vile vile kipenzi cha Sheikh Nurdin Kishki kwa mambo mengi, alikuwa Tanzania na hivi anampokea kipenzi wake katika nchi ya Burundi. Naam, Sheikh wangu, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaipata taarifa kuwa Sheikh Nurdin Kishki anawasili katika nchi ya Burundi, hisia gani unazibeba siku hii ya leo?
Kwanza nina furaha kubwa, sababu moja, Watanzania wana asili ya kuipenda Burundi, na ndio maana Pakiwa tatizo la aina yoyote Burundi, Warundi wanakimbilia Tanzania na wanatupokea. Kwa hivyo shekhe tunamkaribisha katika nchi yake ya pili ambayo ni Burundi. Tunampenda sana na sana na sana kutokana na kazi zake za dawa anazozifanya za sunna, kutufundisha Mwenyezi Mungu na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana wanafunzi wetu kwa wingi wako hapa, wanakuja wana hamu ya kumwona shekhe. Tunamwambia shekhe, karibu, karibu, jisikie kama uko nyumbani, tuko na wewe kwa wakati wote tukiwa hai. Mwenyezi Mungu atupe uhai uliokuwa bora na wasalama.
Naam, alikuwa ni Sheikh Abdul Shakur Ramazani. Nitakupeleka kwa mashehe wote ambao wako hapa ili uone na utambue au uhisi kile ambacho wamekibeba katika nyoyo zao kuja kumpokea kipenzi wao Sheikh Nurdin Kishki. Acha nikupeleke kwa shehe mwingine ili tuwasiliane naye kidogo, usikie ni hisia gani naye pia amezibeba. Naam, shehe wangu, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tayari umewasili hapa katika kiwanja cha ndege Melchior Ndadaye kuja kumpokea Sheikh Nurdin Kishki. Ni hisia gani unazibeba baada ya kufahamu kuwa Sheikh Nurdin Kishki anawasili katika nchi ya Burundi?
Ni fahari kwetu na ni jambo la furaha kumpokea shekhe na kusikia kwamba shekhe atakuwa pamoja nasi takriban kwa siku zaidi ya 10. Hilo kwa kweli sijui nielezaje furaha tuliyokuwa nayo au furaha niliyokuwa nayo, naweza nikapata hata kigugumizi kwa kueleza furaha ambayo niliyokuwa nayo kwa kumpokea shekhe katika nchi yetu hii.
Naam, shukran sana. Alikuwa ni Sheikh Isa Shimirimana. Hacha sasa nikupeleke kwa kipenzi wake Sheikh Bizimana Zuber ambaye yeye ndio mwenyeji wake mkubwa katika nchi yetu ya Burundi, na yeye pia hipo hapa katika kiwanja cha ndege Melchior Ndadaye kuja kumpokea kipenzi wake Sheikh Nurdin Kishki. Naam, Sheikh wangu, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mara nyingi umekuwa ukienda Tanzania kwenda na kurudi, unaonana na Sheikh Nurdin Kishki. Hisia huwa zinabadilika baada ya kusikia tena anawasili katika nchi ya Burundi au inakuwa vipi?
Kwa kweli sijui niseme kwamba furaha yangu iko ina ukubwa kiasi gani kutokana na shekhe kujihitamu na kuwapenda watu wa Burundi, na sisi tukisema watu wa Burundi tunampenda sana shekhe, ni kipenzi sana cha watu, na hasa ukitizama kwa muda huu ambao ni tuna matatizo ya mafuta, lakini ukitizama watu ambao wamejaa hapa uwanjani kwa minajili ya kuja kumpokea Shekhe Nuruddin Kishki, tunasema kwamba karibu sana shekhe wetu, tunamkaribisha kwa shangwe na vigeregere. Alhamdulillah.
Naam. Sheikh anawasili. Kuna matukio mengi ambayo yatafanyika katika nchi ya Burundi. Kuna mawaidha, kuna darsa, lakini kuna tukio kubwa la ndoa 100. Hili unalizungumzia vipi inshallah?
Kwa kweli
Kama zawadi ambayo tumepewa kutoka taasisi ya Al-Hikma Foundation chini ya mkurugenzi wake Sheikh Nurdin Kishki.
Masha Allah, masha Allah. Na kwamba ni kwamba kwa kweli tunashukurani, kwanza tunashukuru miongoni mwa matukio makubwa ambayo yanamfanya shekhe aingie katika kuanguka katika uwanja huu wa Melchior Ndadaye ndani ya nchi ya Burundi ni zile ndoa 100 zinazokwenda kufanyika tarehe 13 Garden, Safi Garden pale Asiatique. Alhamdulillah, ni tukio ambalo ni kubwa kinyume na dawa ambazo atakazozifanya kwa muda wa siku 10 au 14 ambazo atakazokuja kuzifanya katika nchi hii ya Burundi.
Naam. Shukrani sana Sheikh, tumsubiri Sheikh wetu mpendwa aweze kuwasili inshallah kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Kuna mama zangu ambao wamekaa chini hapa, wao pia wanamsubiri Sheikh Nurdin Kishki, dai wa kimataifa kutoka katika nchi ya Tanzania ambaye anakuja katika ziara ya kidawa ya siku zaidi ya 10 katika nchi ya Burundi. Ukumbuke kwamba tukio kubwa, tukio muhimu, tukio adhimu ni tukio la ndoa 100 za pamoja. Hebu tuwasikilize na wao ni hisia gani wamezibeba ambazo zimewafanya kuacha kazi zao na shughuli zao zote kufika hapa katika kiwanja cha ndege Melchior Ndadaye kuja kumpokea Sheikh Nurdin Kishki. Na mamangu, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatu.
Unaitwa nani?
Naitwa Sindie Ziada.
Unafahamu kwa nini uko hapa katika kiwanja cha ndege hichi?
Niko hapa kwa kumpokea shehe wetu mwenye kutoka huko Tanzania.
Unafahamu jina lake?
Shehe Kishki.
Na vizuri, mashallah. Kitu gani ambacho kimekufanya ukaacha shughuli zako zote ili kuja kumpokea Sheikh Nurdin Kishki?
Tumefurahi sana kwa kuja kumpokea shehe wetu, sababu na yeye amefanya bidii ya kuja kutuona sisi Warundi.
Naam.
Na Tumefurahia kwa kuona, kwa kuja hapa, kwa kumpokea, juu anakuja kutuletea mambo mazuri, mawaidha mazuri.
Naam, shukrani sana. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani mama yangu?
Mimi naitwa Mariamu.
Mariamu. Vizuri, mashallah. Umeacha shughuli zako, umeacha kazi zako kuja kumpokea Sheikh Nurdin Kishki. Unajisikiaje kuwasili hapa?
Najisikia raha sana kwa kuja kunaonja bismillah kufika hapa, kwa kuja kumpokea shehe wetu wa kutokea huku Tanzania kwa raha kubwa, kwa shangwe kubwa na furaha nyingi sana kwa kumpokea sana na shangwe kubwa.
Naam, tunashukuru sana. Naam, kama unavyoshuhudia Waislamu wote hawa hapa katika kiwanja cha ndege wameketi ni kumsubiri shehe wao mpendwa Sheikh Nurdin Kishki ambaye anatokea katika nchi ya Tanzania. Kumbuka shehe alikuwa na ziara ya kidawa katika mkoa wa Tanga ambapo ametoka moja kwa moja na kuja katika nchi ya Burundi, ziara ya siku 10 katika nchi yetu ya Burundi. Kumbuka tukio kubwa kama nilivyokuambia hapo awali ni tukio la ndoa mia za pamoja. Nitaendelea kukupeleka kwa Waislamu tofauti tofauti ili uweze kusikia ni nini hisia zao ambazo zimewafanya au zimewaleta hapa katika kiwanja cha ndege cha Melchior Ndadaye. Naam, dadangu, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Rehema Rajabu.
Naam, dadangu Rehema Rajabu. Ni hisia gani ambazo unazibeba kuja hapa katika uwanja huu wa ndege wa Melchior Ndadaye kuja kumpokea Sheikh Nurdin Kishki?
Nimekuja hapa kwanza, ni furaha kuona shehe wetu amependelea kuja kwetu Burundi kuungana na sisi kutuletea jambo njema. Kwa hiyo na sisi tuko wanakundi wana Bushra, tukaona tushirikiane na wenzetu kwa kuja kumpokea shehe wetu kwa sababu tunampenda na tunahitaji kabisa awe anakuja kila siku ingekuwa inawezekana. Kwa mapenzi tunayompenda tunamkaribisha tena, Allah amfikishe salama, tunamwombea Allah amfikishe kwa usalama inshallah.
Naam, vizuri mashallah. Kuna mama yangu ambaye nimemwona ameketi kwenye kiti, anaashiria kuwa amechoka kabisa. Hacha nimsogelee naye pia tuweze kuongea naye mawili matatu ili uweze kusikia ni hisia gani ambazo amezibeba. Na mama yangu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam wa barakatuh. Bismillah.
Unaonesha furaha mama yangu, kwa nini unaonesha furaha kiasi chote hicho?
Naonyesha furaha, namshukuru Mwenyezi Mungu atupa uhai wa kuamka salama kuja kumuona shehe wetu Kishki ndio anaingia Burundi kwetu, alhamdulillah.
Inaonekana umechoka. Mwendo ambao ulikuja ulikuwa mrefu au imekuwa vipi?
Kawaida tu alhamdulillah, kawaida.
Kawaida.
Hatuna uchovu kabisa. Tunamshukuru Allah tumefika salama alhamdulillah. Shehe wetu aje tumshangilie kwa vigeregere inshallah.
Kitu gani ambacho kimekupelekea kuacha shughuli zako na kuja hapa?
Nimependelea kuja kumuona shehe wetu akuja kutembelea Burundi mwaka jana, hivi amerudi kuja kutuona, ndio niache shughuli zangu zote nje kumshangilia hapa shehe wetu Sheikh Kishki.
Naam, vizuri mashallah. Mashirika nayo hayakubaki nyuma. Hapa kama unavyotazama nyuma yangu kuna shirika la Afemikash kutokea katika mji wa Kanyosha. Nao pia wamekuja hapa kumpokea Sheikh Nurdin Kishki. Nitakwenda kuongea nao ili ufahamu hisia ambazo wamezibeba kwa tukio hili likubwa ambalo tunakwenda kulikamilisha siku hii ya leo ya tarehe 2 mwezi Julai mwaka 2025. Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaona mmekuja hadi na mabango kabisa la kumuonyesha Sheikh Nurdin Kishki na Sheikh Bizimana Zuberi mkiwakaribisha Sheikh Nurdin Kishki kuwasili katika nchi ya Burundi. Nyinyi kama shirika la AFMK ni hisia gani ambazo mmezibeba baada ya kutambua kuwa Sheikh Nurdin Kishki anawasili katika nchi ya Burundi?
Yaani kizisema sitazimaliza. Kwa kweli tuna furaha kubwa sana, tunamsikia kwenye mitandao, tunamsikia kwenye mawaidha, lakini kwa kumpokea turu yetu ya kwanza. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana, na ndio maana tumefanda na hilo bango na shehe wetu akanyosha Bizimana kwa kumuonesha furaha yenye tunayo ya kuwa naye hapa nchini kwetu.
Naam, ni mambo mengi natambua mtakuwa mmeyaacha shughuli zenu za kawaida za kila siku. Kitu gani ambacho kinapelekea mwache hizi shughuli?
Kitu kimetuma tunaziacha kwanza ni upendo. Yaani ukiwa na upendo utaacha kila kitu kwa mtu. Yaani tunataka tumuoneshe kuwa japokuwa ni wa Tanzania nasi ni Warundi hapa, tunampenda japokuwa hatumjui, ima na yeye hatujui. Ndio.
Naam, vizuri mashallah, kama unavyosikia Waislamu wanakwambia wanampenda, hata kama Sheikh atakuwa wafahamu, lakini wao wanamfahamu na wanampenda hivyo hivyo. Wengi wako hapa wamekuja kumshuhudia, wamekuja kumtembelea, wamekuja kumpokea Sheikh Nurdin Kishki. Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Upande wako wewe ni hisia gani ambazo unazibeba baada ya kutambua kuwa Sheikh Nurdin Kishki anawasili katika nchi ya Burundi?
Yani hisia ambayo niko nazo kwa kumpokea shekhe wetu Nurdin Kishki ni hisia za furaha kubwa sana na mapenzi. Kwanza na furaha kubwa kuona kwanza kisi anapenda Burundi yetu, kwa sababu kila mara lazima hapitishi mwaka bila kutembelea nchi yetu ya Burundi, na sisi tunamkaribisha kabisa kwa shangwe na vigeregere. Tuna furaha kubwa sana bila shaka.
Naam, shukrani sana. Kama unavyosikia anakwambia kila mwaka, mwaka jana na huu mwaka tena ametembelea katika nchi ya Burundi. Wameonyeshwa upendo na Sheikh Nurdin Kishki, na wao vile vile wameamua kuonyesha upendo kuja kumpokea na kumuonyesha kuwa na wao pia Waislamu wa Burundi wanampenda kwa dhati na wako tayari kumpokea siku hii ya leo, wakiwa wanaonyesha nyuso za bashasha, nyuso za furaha kwa kumpokea sheikh wao mpendwa Sheikh Nurdin Kishki.